Hamjambo eh. Sicheki kwa ubaya. Mi hata naona ati maombi ya kuombea taifa, ati maombi ya kuombea taifa lipone. Ati taifa la Kenya lipone, taifa la Kenya lipone. Taifa la Kenya ni ligonjwa? Taifa la Kenya si ligonjwa. Viongozi ndio wagonjwa sababu wao ndio wameshindwa na kazi. Eh? Wao ndio wagonjwa sababu wao ndio wameshindwa na kazi. Eh? Eh? Wanavuja vuja katiba tena wanaanza kuombea ati taifa lipone. Taifa lipone wapi? Ni taifa linapona wapi na ni katiba hawafuati? Eh? Wamepandisha vitu, vitu havinunuliki tena wanasema ati wanaombea taifa lipone. Taifa litapona nini? Ni nini? Ni nini? Lipone nini? Eh? Taifa inapona nini na vitu vimepandishwa? Eh? Kwa nini msiombe Mungu ampatie ujasiri ama ampatie ujuzi wa kuongoza taifa? Eh? Hakuna wakati mtaitisha maombi kama huu mseme jamani, tumekuja tuombewe tupate ujuzi wa kuongoza taifa. We mnasema taifa lipone nini? Taifa ni ligonjwa wapi? Taifa si ligonjwa. Nyi viongozi ndio wagonjwa. Nyi wenyewe ndio mmeshindwa kutawala taifa. Sababu mnafanya tu vile mnataka. Mmepandisha vitu, wengine sijui mara hata sijui kama na kuongeza watu wengi kwa kazi na pesa hakuna. Eh, mambo mengi, mara ati kukata ushuru, kukata ushuru. Nasikia hata mtu ambaye hana kazi atakuwa anakatwa ushuru. Atakuwa anakatwa ushuru wapi? Huo ushuru wa kukata watu ambao hawana kazi watakatwa wapi? Huo ushuru wewe huna kazi unakaa kwa nyumba. Na umeambiwa ati utalipa 1.5%. Utalipa nini 1.5%? Ni manyasi utakata upeleke 1.5% ama ni nini? Eh? Tena ati maombi ya kuombea taifa, ati taifa lipone. Hakuna taifa litapona, taifa litabaki hivyo hivyo. Nyinyi ndio mbadilike. Nyinyi ndio mbadilike, mfuate katiba, mkae vile mambo yanafaa ikae, ndio taifa litapona. Na sio taifa si ligonjwa hata kidogo. Nyinyi wenyewe ndio mnashindwa kuongoza taifa. Maombi bila vitendo hakuna kitu inasaidia. Eh? Eh? Ni kama kusema unaombea mtu mgonjwa na huku unampiga viboko, unampiga viboko na humpi dawa. Eh? Unampiga viboko anazidisha uchungu tena unaenda kumuombea, unamuombea nini? Hivyo nyinyi ndio mnafanya. Eh? Hata ukikaa vizuri ama utawale vizuri, si lazima ati uulize Mungu mambo mengi. Mungu atakusaidia. Eh? Mungu atakusaidia, lakini sasa kusema ati taifa lipone, taifa ni ligonjwa wapi? Eh? Eh? Sasa sababu umeomba, uchumi utarudi chini. Eh? Uchumi utarudi chini. Eh? Wakenya wako na haja na vitu kushuka. Shule ziache kupanda, vitu vishuke, watu wakae vizuri, waache kukatwa maushuru, sijui ati ushuru za kujenga nyumba, sijui za kujenga nini. Hiyo tu ndio watu wanataka. Hawataki ati kupona, si wagonjwa. Eh? Taifa si ligonjwa. Eh? Eh, shukishia ni vitu, watu wakae vizuri. Eh? Ndio sasa watu watajua kama kuna hiyo maombi mnafanya, mnaomba inafanya kazi. Otherwise watu wanajua maombi ni nini. Huwezi ukatoka na kitope huko unakuja kusema ati taifa ati liombee lipone. Watu wanalala njaa, wengine wanakufa sababu ya kukosa madawa, wengine wanafungua nyumba sababu ya kunini, ya kukosa pesa. We unasema ati taifa liombewe. Litaombewa, kuna kazi umepatia watu? Litaombewa nini? Huko ni kuharibu wakati, ni kufanyia Mungu kelele. Eh, naombewa nini? Ni nini inaombewa? Shukisheni vitu, watu wanaumia. Eh? Otherwise nyi wenyewe watu ndio mtaombewa na watu muumie. Eh? Nyi wenyewe ndio mtaombewa na watu muumie. Eh? Watu wenyewe hawana chochote. Wameumia, wameumia kama ni ati watu wanaenda, utaenda aje kuombea watu na wako na njaa? Umewaletea nini? Eh? Hakuna taifa litapona, hakuna kitu hiyo inafanyika. That is na, hiyo haina chochote. Eh? Hata afadhali mseme ngojeni sisi viongozi tukutane, tuombe, tusaidie Mungu atupatie ujuzi wa kuongoza. Eh? Kama si hivyo hakuna chochote.
Ati eh? Jambo dogo, shukicheni vitu. Hata afadhali vitu vingekuwa tu wakati ule wa serikali hiyo nyingine, sababu kulikuwa kuna afadhali. Eh? We utaenda ati uombe mtu, ni kama kwenda ati hata kama vitu vimepanda, wacha tumuombee tu aache kuongea. Aache kuongea, aache kuongea vipi na anaumia? Eh? Aache kuongea vipi na anaumia? Huko si kujua Mungu hata kidogo. Eh? Shukisheni vitu, watu wanaumia.